Kutoka kule Uganda. Vijana wanaoendeleza vipaji vya soka katika Academya ya Karume jijini Dar es Salaam wamesema kwamba kituo hicho ni sehemu sahihi inayoweza kuwafikisha anga za mbali, ikizingatiwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamepata nafasi ya kuchukuliwa na akademi za kimataifa hususan Aspire Senegal. Mwanamichezo wetu Mohamed Mohamed ametembelea kituo hicho.
Hii ni Academya ya Karume ambayo inapewa ufadhili na TFF wa vifaa pamoja na mahitaji mengine madogo madogo kwa ajili ya kuendeleza vijana walio chini ya umri wa miaka 10 pamoja na wale walio chini ya umri wa miaka 17 ambao kila mwisho wa juma huwa wanakuja hapa kufanya mazoezi. Hapa nakutana na kocha mkuu wa akademi hii Maalim Saleh ambaye anaelezea mafanikio aliyoyapata katika hii akademi pamoja na changamoto ambazo anaendelea kuzipata ikiwemo kukosekana kwa pesa ya nauli kwa vijana wengine na wengine hata kukosa hela ya chakula ambao wakimwambia anashindwa kuwasaidia.
Academy ya TFF imefikia maendeleo mazuri, asilimia kubwa kwamba tumetoa vijana wengi wazuri. Vijana wengine wanacheza timu kubwa na wengine wapo nje ya nchi. Tuna takriban wachezaji wanne ambao wanachezea Senegal, wapo katika academy kubwa ya Qatar. Tuna vijana kama sita, wengine wanacheza national team under 15, under 17, na tuna vijana wengi wanachezea timu za daraja la kwanza mpaka dakika hii. Mfano mzuri timu ya Shanti imechukua vijana kama sita hivi kutokea katika kituo hiki cha TFF.
Wachezaji walio katika akademi hii wamezungumzia mafanikio wanayoyapata, japokuwa kuna baadhi ya wengine wameingia katika timu ya taifa, wengine wameenda kufanya majaribio katika timu zilizoko nje wameshindwa kufanikiwa, na kuna wengine wamejiunga na kituo cha Aspire kilichopo nchini Senegal na wameweza kufanikiwa mpaka hii leo wanaendelea na mafunzo wakiwa huko. Tupate kuwasikia nini wanazungumzia kuhusiana na akademi hii.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi ya kucheza katika Academy ya Aspire, na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani hapa ndo nilipoanzia Karume. Katika mazoezi wanatofautiana, ukiangalia kwanza kwa viwango vya makocha, kule wa makocha wako high qualification, wanakuwa wana vigezo vikubwa sana na grade kubwa sana kwa kufundisha wachezaji kwa ajili ya kuwa professional. Kwa huku inakuwa bado sana, kwa sababu bado tuko chini katika elimu hata ya kimchezo, tofauti uko hapo.
Mazoezi hapa ni mazuri kwa sababu kuna utofauti mkubwa sana na sehemu ambazo tunacheza huko tukiwa mitaani, kutokana na hapa mazingira yalivyo, facilities za hapa, kuna utofauti mkubwa sana na nyumba, na mazingira ya mitaani.
Mafunzo ni mazuri, yani vitu vingi sana unakuwa unavipata, sio kama ukikaa nyumbani. Ukija hapa unakuwa unapata vitu vizuri sana, ni mafunzo yale unafurahia, unamaliza mazoezi mwenyewe unakuwa unafurahia. Nimecheza Copa Coca-Cola, nikachaguliwa timu ya taifa, nikaenda Botswana, nikarudi, nikacheza Aspire, nikachaguliwa, nikaenda kule nikajaribu mashindano ya kule. Kidogo ni magumu ila tulijitahidi. Kiweze nikarudi, nikachaguliwa tena timu ya taifa, nikaenda South Africa, nikarudi nikacheza tena Ashanti. Mafanikio yangu kidogo naona kidogo yanaenda vizuri.
Haya ni mafanikio ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa kuweza kuwasaidia hawa vijana kuendeleza vipaji vyao na wengine kuweza kubahatika kutoka kwenda kucheza kwenye akademi za nje. Wafadhili pamoja na makampuni mbalimbali yanaombwa kujitokeza ili kuweza kuwasaidia vijana hawa ili waendeleze kukuza vipaji vyao. Kutoka uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam, Mohamed Mohamed, Azam TV.